Mi ni Shisha for brand kubwa. Yani yeye kwanzia yeye mwenyewe nimemzidi followers. Anayemzungumzia nimemzidi followers.
Yes, bwana, lile bifu la star wa Bongo Flava Tanzania Mfalme Ali Salehe Kiba pamoja na mwanamuziki mwenzie Shilole linaendelea kupamba moto, na kitu kikubwa ambacho kimetufanya sisi kama Mwanza Digital pia tuzungumze na wewe kama mtazamaji ni kwamba umesikiliza vitu vingi sana ambavyo vinaendelea sasa hivi, kuanzia mwanzo wa bifu ama kutokuelewana kati ya Alikiba pamoja na Shilole, na kitu kikubwa ambacho kimetajwa toka mwanzo ni mwaliko ambao ulitokea, na Alikiba yeye anasema kwamba hakumwalika Shilole, kwa hiyo ni kama hajui chochote, alitokea tu yani from nowhere, umeona bwana. Lakini kipindi cha nyuma pia tuliona kabla ya ile listening party, tuliona kwenye official page ya Alikiba kule Instagram aliweka picha ambayo ilikuwa na ujumbe pia chini ambao ulisomeka kama: dada yangu mpambanaji, mchakarikaji, maliza kupika madikodiko halafu tukutane tusikilize mziki mzuri, umeona bwana. Halafu Shilole alireply na akasema anamalizia kubanika ubwabwa, then anasogea kwenda kusikiliza mziki mzuri kutoka kwenye listening party ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya kuintroduce ngoma ambazo zinapatikana kwenye album ya Alikiba. Sasa vitu vimekuwa vingi sana toka beef limeanza mpaka sasa hivi tumeona mpaka Shilole amefika mbali zaidi, anasema kwamba anamzidi Alikiba kwa kila kitu, anamzidi fedha, anamzidi followers kwenye platform mbalimbali, lakini pia hamuwezi kwa chochote. Ni kitu ambacho pia kimempa hasira pengine Alikiba, na amesikika kwenye interviews ambazo amefanya hivi karibuni, na kitu ambacho amekizungumza ni kwamba hakumwalika Shilole kwenye shughuli yake, na kitu ambacho amekiongeza kama utetezi wa kuishibisha hiyo kauli yake, amesema watu wengi walialikwa na watu wa karibu yake. Kuna watu walialikwa na managers, kuna watu walialikwa na wapiga picha wake, lakini kuna watu walialikwa na crew yake ambayo iko pale. Sasa swali ni kwamba nani anaendesha official page ya Alikiba kule Instagram? Na kama ni Alikiba yeye mwenyewe ndo anahusika na posti ambazo zinaonekana kwenye akaunti yake, ilifikaje posti ya Shilole na ule ujumbe ambao ulikuwa umeandikwa ambao ulikuwa unamwalika Shilole kwenye listening party ya Alikiba? Umeona bwana. Sasa mambo yamekuwa ni mengi, lakini mimi nataka nikufahamishe jambo moja kwamba beef kama hizi tumekuwa tukizitazama sasa na tumekuwa tukizizoea pengine kwa wasanii wa Tanzania. Tuliona bifu kama hii pia ilitokea kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny, na kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa by that time ilikuwa ni kati ya mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, ambaye alisadikika kwamba aliingia kwenye mikono pia ya kutongozwa na mwanamuziki Harmonize. Wakati huo Rayvanny pia alikuwa anafanya kama kumapproach Paula. Wakati huo alikuwa na mahusiano pia Harmonize pamoja na mama yake na Paula. Kwa vitu vikawa vingi sana, lakini mwisho wa siku bifu lilitia tamati, ambapo tuliona msanii Rayvanny aliachia wimbo wake mpya ambao ulikuwa unaitwa Nyamaza, lakini pia Harmonize aliachia wimbo wake ambao ulikuwa unaitwa Vibaya. Kwa hiyo lile lilihesabika kama bifu fulani hivi ambalo lilikuwa linakwenda kutambulisha kazi zao mbili. Lakini tumeshuhudia pia bifu zingine. Kwa mfano msanii Diamond Platnumz pia aliwahi kuwa na tofauti na director wake ambaye tunamfahamu anaitwa Kenny, na kitu kikubwa ni kwamba ilizungumzwa baby mama wake alichukuliwa na Diamond Platnumz na ilikuwa inatakiwa aonekane kwenye video ya wimbo wa Diamond Platnumz. Umeona mambo yakawa mengi, Diamond akachange pia ratiba yake, na tuliyemshuhudia kwenye video alikuwa ni mwanamke mwingine tofauti kabisa na aliyetajwa kuwepo. Sasa mabifu kama haya yamekuwa yakitia nanga kwenye kuachia nyimbo mpya za wasanii ambao tunakuwa tunawazungumza sana kwenye tofauti hizi. Na sasa hivi kitu ambacho kiko on trending ni kwamba Shilole ameachia wimbo ambao unaitwa Amsha Popo. Sasa swali ni kwamba hili bifu kati yake na Alikiba lilikuwa linatengeneza tension kwa ajili ya kuachia huu wimbo, ama ni bifu ambalo kiuhalisia lipo kweli? Naamini unaitazama video hii umefuatilia vizuri na unafahamu ABC kuhusiana na kitu ambacho Inaendelea kwa sasa hivi kati ya Shilole pamoja na Alikiba. Njoo kwenye comment alafu dondosha comment yoyote ambayo either inamlenga Shilole lakini pia inaweza ikawa inamlenga Alikiba. Sasa baadaye nitakuja nikupe mchongo pia ambao unaendelea. Baba Levo amezungumza nini kuhusiana na bifu hili, lakini Mange Kimambi pia ishu yake ambayo aliingiza mguu wake kwenye bifu hili kati ya Shilole na Alikiba limefikia wapi na kitu gani ambacho amekizungumza. Kwenye video zinazofuata nitakupa ukweli wote kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kuhusiana na bifu zito ambalo pengine kuzimika kwake hatufahamu itakuwa ni kwa namna gani. Mimi naitwa Paul, hii ni Mwanza Digital. Na kusubiri kwenye comment.